Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ndugu wanahabari, karibuni sana katika ukumbi wetu wa mikutano wa Jakaya Kikwete Convention Center hapa jijini Dodoma. Kama mnavyofahamu, kwa siku tatu hapa Dodoma, kwa maana ya tarehe 28, 29 na 30 kutafanyika vikao vya kitaifa vikuu vya Chama cha Mapinduzi, na vikao hivyo ni kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ambayo imekwisha kuketi siku ya jana kwa mafanikio makubwa, lakini siku ya leo tarehe 29 kinaketi kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, na muda si mrefu kikao hiko kitakuwa kinaanza katika ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi almaarufu White House hapa jijini Dodoma. Siku ya kesho utaketi mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi siku ya tarehe 30 ya mwezi Aprili mwaka huu wa 2021. Nilitaka tu nitoe usuli kidogo ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya haya yote kwa sababu kama mnavyofahamu katika nchi yetu tulipatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, mchakato wa kumpata mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi umeshaanzishwa na unaendelea hivi tunavyozungumza, lakini siku ya leo jioni mchana hivi nitakuwa na mkutano na wanahabari baada tu ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, ambacho kimsingi kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ndicho ambacho kina andaa agenda za mkutano mkuu maalum wa chama chetu. Kwa nini tunaita mkutano mkuu maalum? Ni kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 99 inayozungumzia mkutano mkuu, kuna mikutano mikuu miwili kwa desturi ya kawaida, mikutano mikuu miwili ya uchaguzi na mkutano mkuu mmoja wa kazi. Lakini pia katiba imeruhusu kuwepo kwa mkutano mkuu maalum pale ambapo kunatokea jambo maalum kwa maana hiyo. Na kipindi hiki jambo maalum ni kwamba chama kinahitaji kujaza nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuanzia siku ya jana, kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa pamoja na mambo mengine ilikuwa ina kazi ya kuanza kuandaa agenda za kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ambayo inaketi leo, na siku ya leo mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa pamoja na mambo mengine ya kikatiba utakuwa na kazi ya kuandaa agenda za mkutano mkuu wa CCM maalum wa taifa utakaofanyika kesho. Na siku ya kesho mkutano mkuu maalum kwa umaalumu wake kutakuwa kuna kazi moja au mbili za kikatiba, lakini lengo kuu ni kumchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atakayekiongoza chama chetu kwa mujibu wa katiba na desturi na taratibu za chama chetu cha Mapinduzi. Inafahamika chama chetu kina desturi kongwe na ya muda mrefu. Wana CCM wote wanafahamu utaratibu huu. Kwa mara nyingi utaratibu ambao unafahamika huwa si kitu ambacho tunakirejea wakati wote. Utaratibu ni kwamba mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama kimempatia heshima ya kuwa pia kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi, katika mkutano mkuu maalum siku ya kesho, mkutano mkuu utapiga kura. Tunaye mgombea mmoja ambaye atawania nafasi hiyo kwenye mkutano mkuu wa taifa, na baadaye jioni nitawaeleza kuhusu mgombea ambaye ni mmoja tu wa Chama cha Mapinduzi baada ya kuwa ya mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu utakapokuwa umekamilika. Wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi wameainishwa pia katika ibara ile ya 99 ambapo wajumbe ni mwenyekiti. Sasa kwa sababu kwa maana hii tutakuwa hatuna mwenyekiti katika mkutano mkuu, lakini kutakuwa kuna mwenyekiti wa kikao na tunao wakuu wa chama wawili ambao ni makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Mzee Japhet Philip Mangula pamoja na makamu wa mwenyekiti Tanzania Zanzibar ambaye ni mzee wetu Ali Mohamed Shein. Hawa kwa pamoja watatuongozea kikao cha mkutano mkuu maalum kwa kadri ambavyo wao watakuwa wameshauriana na kujipanga. Sasa hao ni
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.